Wakazi wa Shimba Hills kaunti ya Kwale wanaishinikiza serikali kuu kuanzisha ujenzi wa barabara ya lami ya kilomita 70 inayotoka Mwabungo kumradhi hadi TM. Wakazi hao wanasema kwamba eneo hilo linazalisha vyakula na matunda kwa wingi, ila ubovu wa barabara huwaletea hasara kubwa na kuwafanya kushindwa kufikisha mazao yao sokoni kwa wakati unaofaa. Lawrence Ng'ang'a na taarifa hiyo.
Barabara ya kutoka Mwabungo hadi Shimba Hills na kuelekea TM ni kiungo muhimu kwa wakazi wa hapa. Inaunganisha sehemu hii na miji mingine mikubwa. Barabara yenyewe ni tegemeo kwa wenyeji wanaofanya biashara na kilimo na kuitumia kusafirisha mazao yao. Hata hivyo, barabara hii ya kilomita 70 imesalia bila lami, hali ambayo imekuwa kero kubwa kwa wakazi ambao wanasema huwa wanataabikia usafiri.
Kwa hivyo sasa sisi tunajiuliza kama watu wa Shimba Hills Sub County, ni kwa nini hii barabara yetu haiwezi ikatengenezwa ili hali barabara zingine zote za Kenya National Highways Authority zimetengenezwa hapa nchini Kenya?
Kana kwamba sisi si wa Kenya ama ni watu ambao hatulipi ushuru katika taifa letu la Kenya. Maana hii barabara imeanzia Mwabungo kupitia Mwapala, Majimboni, Shimbaili, inaenda Mwaluvanga mpaka TM.
Na hii ni sehemu ya ukulima na hasa ukulima wa matunda. Sisi tunajaza mali Kongowea, tunajaza mali soko yetu ambayo tumetengezewa na gavana pale Mvindeni, lakini magari yetu hayana mahali pa kupita. Kukinyesha ni tabu tupu.
Wanataka serikali kuu kuharakisha kuweka lami kwenye barabara hiyo ili kuwarahisishia kazi ya kusafirisha mazao yao sokoni na kwenye viwanda vya kuongezea dhamani.
Mpaka saa hii haijawekwa lami, barabara ni mbovu, mabonde ndio hayo. Shona, tunapata shida na abiria.
Kwa sababu hata hapo Shimba Hills tumewekewa mtambo wa kusaga matunda, lakini hayo matunda yote yatasagwaje pale? Yatafika vipi kama barabara yenyewe haijatengenezwa?
Hii barabara ingekuwa imewekwa lami miaka hiyo hata ya 60, lakini kila ikiwekwa kwa mradi huo, mradi unapigwa dafrau. Hata pale Mwabungo palikuwa na vibao vimewekwa vya barabara itengenezwe, lakini umewekwa siasa.
Wakazi wanasema ahadi za barabara hii kuwekwa lami zimezidi vitendo.
Miaka mingi sana tumedanganywa, tangia Kenyatta tuambiwa barabara yetu itaekwa lami, mpaka sasa hatujaona kuwekewa lami. Sasa sisi kilio chetu ni barabara yetu itengenezwe.
Watu hapa wanapiga kura, wanachagua rais, wanachagua viongozi. Itakuwa ni kitu ya aibu kabisa kama mzee ambaye ana miaka 100 hii barabara atakufa yaiche kama haijawekwa lami.
Na tunalaumu wale ambao ni viongozi wanastahili kuwa wanasukuma huu mradi.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen.